Bwana Spika.
Simama pale bwana. Usimame mahali pamoja.
Asante sana Bwana Spika. Ni Franco Jacaranda. Na ningependelea kuongelea mambo ya William Ruto kwenda Central. Nikamwambia Mr. William Ruto, ukienda huko wewe peleka hizo pesa zako unapeleka. Na tunakwambia Mr. William Ruto, wananchi wamechoka na wazee wa vitambi, watu wamekwama kwa ofisi. Mwingine juzi eti anazaa 75 years Atwoli, mtu anazaa 75. Sasa youth atazaa saa ngapi? Sasa wewe ndio unazaa. Atwoli, acha kutubeba ufala bwana. Umeshinda kutetea wafanyakazi kotu, wewe kazi yako unaenda kuzaa 75. Atwoli bwana, acha kutubeba ufala. Tumechoka na hao wazee wamekwama kwa ofisi. Na mwingine huko anaitwa gavana wa Nakuru. Anaitwa sijui Kihika, si Kihika. Mtu ameenda Amerika, kwa Amerika ameenda kuzaa Amerika. Unashindwa, anapewa pesa asaidie kaunti yake, yeye ameenda kuzaa Amerika. Ameacha kaunti yako hakuna hata madawa.
Ni kama yako.
Hakuna kila kitu inaendelea kwa kaunti yake. Yeye ameenda kuzaa Amerika. Tunaambia hao wazee wamekwama kwa ofisi. Tafadhali fanyeni kazi, wacheni ujinga. Tunatubeba ufala sana. Vijana wamechoka. Vijana hata hawezi afford basic need. Mtu hawezi afford chakula ya kila siku. Mwingine ameenda Amerika kuzaa. Na tunaambia gavana wa Nakuru County, tafadhali watu wako wanakuhitaji. Enda ukasaidia watu wa kaunti yako. Juzi juzi hapa huyu mama anaitwa nani? Sabina Chege alienda huko Bungoma. Akapata Bungoma hata hakuna manyumba. Watu wanaishi kwa nyumba ya manyasi. Watu wanaishi kwa nyumba ya matope. Sasa tunashindwa. Hawa kubwa kina Wetangula wamekaa kwa hizo ofisi zao, ofisi miaka na miaka. Hakuna kitu wanafanyia kaunti zao. Na tumechoka. Tumechoka. Tumechoka na hawa wazee. Hawa wazee wamekwama kwa ofisi, mtu amekaa kwa ofisi miaka. Vijana wakijaribu kuinuka wanawapiga. Vijana wakijaribu kuinuka wanawapiga. Sasa hivi Babu Owino anajaribu apambane huko juu, wanampiga vita. Babu Owino tafadhali, ng'ang'ana na hao watu hapo juu. Ng'ang'ana na hao watu, usiangalie nyuma. Hao wazee watoke hapo juu kwa hizo ofisi. Na tunaambia Raila Amolo Odinga tafadhali, hiyo Ruto anakutumia. Juzi umeenda Southern Sudan, hata hukuna vice president. Kwa nini unatumia vibaya? Tafadhali Mr. Raila Amolo Odinga, simama na usimame imara. Wacha na Ruto na hii serikali yake ya kuanguka anguka. Yeye anatembea na mapesa za wananchi. Wananchi hawezi afford basic need, yeye anatembea na pesa za wananchi. Wananchi hawana kazi, yeye kazi yake ni kutembea na pesa za wananchi. Mr. William Ruto tafadhali, fanyia wananchi kazi. Wacha kutembea tembea, ukibeba mapesa ukipeleka kwa makanisa. Tafadhali Mr. Ruto, tunataka vijana waandikwe kazi. Tunataka vijana wapate kitu wanaweza kula.
Eh?
Tangu ingie, wewe kazi yako tu
Wana?
ni kupandisha mawaziri wako kwa manini.
Aje.
Ulienda ukatoa Duale, sijui umemweka wapi?
Walishaandika.
Umetoa sijui Murkomen umemweka wapi? Leo mnamweka hapa, kesho unamweka huku. Leo unamweka huku, kesho unamweka huku.
Kuna ingine.
Tafadhali Mr. President, vijana wamechoka na tutaendelea kuimba Ruto must go mpaka ufanye kazi. Kama huwezi kazi, tafadhali toka kwa hiyo ofisi. Hatuwezi endelea hivi vile unatubeba. Mwenye uliingia na yeye Traore huko Burkina Faso anafanya kazi. Wewe tangu ingie kwa hiyo ofisi hakuna kitu unafanya. Kazi yako tu ni kuleta marafiki zako karibu. Kazi yako tu ni kupora pesa ya wananchi. Wananchi hawezi afford chakula ya kila siku. Ukiangalia Wakenya sasa na maforena, Wakenya hata hawana nguvu. Wakenya wamekonda. Angalia vile tuko hapa. Watu wameisha, hata vita sasa ikikuja sasa tunaweza uliwa wote. Kwa sababu gani? Mr. Ruto amechukua pesa zote za wananchi. Mr. Ruto, fanya kazi, tumechoka na hii ukora yako. Tafadhali Mr. Ruto, tutaimba na tutaendelea kuimba. Tunaambia huo mkuu wa jeshi, wewe kazi yako ni kukaa huko barracks. Wacha kuja hapa kutuambia mambo ya siasa. Wewe si mwanasiasa, wacha wanasiasa wapige siasa. Tunaambia Babu Owino, simama imara na mtu asikutishe. Ng'ang'ana nao wazee, pambana nao wazee kwa hiyo ODM. Ng'ang'ana nao kabisa. Na tuko nyuma yako Mr.
Hapo umeongea, hapo nimekuunga.
Babu Owino. Tafadhali Babu, pambana nao wazee. Asante sana kwa spika.
Ndio huyu Sabina nataka kutoka. Lakini lazima niongee kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Mmoja mimi napenda watu wakiongea both side, huku na huku, mimi napendaga hiyo sana.
Imiyo agenda namba. Agenda imiyo namba.
But wacha niingie kwa mada. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Na hiyo mimi nitawaambia kila siku.
Kwa uvunjwe magoti.
Mpaka siku mtajua kumbe Ruto ni mzuri kuliko hiyo watu wanafikiria.
Umepotea bwana.
Wacheni niwaambie hivi. Wacheni niwaambie hivi. William Samoei Ruto tukirudi nyuma kisiasa.
Umelipa pesa.
Hata hii njaa watu wanalia njaa. Watu walianza kuumwa na njaa wakati Uhuru Kenyatta.
Hiyo wakati tulisoma na Raila 100%.
Ungekimbia. Oh.
So mimi nawaomba wa Kenya,
Tavunja zote.
mimi kama supporter wa William Samoei Ruto,
Speaker.
mimi nataka niwaambie,
Speaker anaambia watu nini?
kusema ukweli, kuna mali zingine bado ina watu wanaumia, lakini mjue kitu ikifanywa kama hii mambo ya SHA, mjue hakuna kitu inakujanga ati inakuja once inakujanga mzuri.
Mtu anapiga content. So na record simu aje bwana. Wewe umekuwa kwa industry hata kunishinda bwana.
Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda,
Nakata kichwa.
William Samoei Ruto ndiye anakuja kubadilisha hii nchi kwa nchi mzuri.
Achana na hapo.
William Samoei, ngoja. William Samoei Ruto ndiye atakuja kubadilisha Kenya ikuwe Kenya ikuwe kama Singapore. Wacheni niwaambie hapa.
Hao ni watu wa aina gani?
Ngoja niwaambie na ndugu yangu. Ngoja niwaambie.
Hao ni watu wa Raila.
William Samoei Ruto, mimi nimekaa naye karibu namjua.
Umekaa na yeye wapi?
Na mimi najua sera yake. Najua sera ya William Samoei Ruto.
Hawa ni MCA aspirants yenye walianguka.
Na mambo yako nayo ya Kenya.
Hiyo alianguka.
Order.
Huyu. Haya alianguka.
William Ruto sera yako nayo ya Kenya hapa, ukiangalia watu wakiwacha mambo ya politics, Kenya itakuja kuwa sawa.
Si alisimama MCA.
Mimi nataka niwaambie wa Kenya, muache kupinga kila kitu. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Hii Kenya ni sisi zote tunakaa.
Owuono kubwa defense namba B.
Na Kenya ikienda vibaya ni sisi zote. Kenya ikienda mzuri ni sisi zote. Mimi nataka niwaambie hapa.
Hii weather ni mbaya saa hii. Kamera inatoka chafu.
Mimi nataka munifuate tupee mpaka hii mwaka peke yake, utaona Kenya inakuwa hapa.
Mbaya sana.
Because najua mmefuata wakora miaka mingi. Na mimi sitakubali Kenya iharibike juu ya watu wawili pamoja ya kupinga William Samoei Ruto. Wewe pinga tu na ukuje na sera ambayo unafanya nini? Unajua unapinga William Samoei Ruto ya 1 2 3. Usikuje na propaganda ya kutusi wananchi, ya kutusi president. Hiyo my friend, tutakuweka kwa jela. Wacha niingie mada ya hii CDF kwa wanajeshi. Mimi na support huyo CDF kutoka Karini. Mimi namsupport 100%. Because Kenya ikiharibika, yeye ndiye atakuja kuulizwa, because yeye ndio mwanajeshi mkuu. Ukifuata sheria, yeye ndiye anasimamia mambo ya defense. Lakini kuangalia katiba, deputy commander in chief is a deputy president. Lakini ukiangalia yeye ndio ako na cheo kubwa kuchunga nchi. So mimi ameona vijana wetu wamekuwa confused. Huwezi amuka asubuhi uanze kusema ati William Ruto ati must go. Must go where? Kwani Ruto ni Mganda? Ruto ni Mkenya na atakuja kwa Kenya na ataongoza miaka 5 ingine amalize 10, ndio tutakuwa sawa. So mimi na support CDF.
Hii iPad na record chafu leo.
Wewe chunga Kenya. Umejua saa hii kuna vijana wengine walizaliwa ati Gen Z. Hao vijana walisoma bure. Hawajui mambo ya kulipa school fee. Saa hii wanajua kila kitu ni bure my friend. Saa hii mimi nataka niwaambie, simama kidete wewe kama CDF. Hii Kenya kuna wakora wengi wamezaliwa. Na wakora wakicheza tutakuja kutoa jeshi wakuja wakuwakamate because tunajua mmeshinda polisi wa Kenya. Wacha nimalizie na mambo ya Gachagua.
Kora wa kwanza ni wewe.
Gachagua, wewe mambo yako mimi nilikuweka kwa kaburi. Because wewe uliweka Kenya watu wanaongea mambo ya kabila juu yako. Ulitolewa juu ya kabila.
Chara, chara.
Bado unaongea ukabila huko nje. Hata mimi nashangaa wale wana support Rigathi Gachagua. Yaani mnajua kitu mna support kweli? Gachagua wewe, Gachagua amekubali Ruto aende Central. Lakini akikuja Nyanza ati anapinga anasema huyu mtu ni mbaya.
Watu wananichorea.
Lakini kwao hawarushi mawe.
Mtu alichorea
Lakini kwetu wanataka mrushe mawe.
Mtu alichorea lini?
Sasa nani mjinga? Ni sisi ama hao?
Ni wewe.
So mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua, wewe nyamaza mali huko. Wewe usipojipanga utamaliza mali mbaya Na utakuja kuumia Kenya hii. Na msipojipanga wewe tutakushika tuweke ndani na kuna mahali utatupeleka. Thank you.